Mshauri wa zamani wa Kremlini ikulu ya Urusi amesema ya kwamba maadui lazima wahakikishe Urusi iko tayari kutumia silaha za nyuklia. Naye rais wa Marekani Bwana Joe Biden ameripotiwa ya kuwa anakamilisha maelezo ya mpango wa kuondoa vizuizi kadhaa kwa matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraini ili kushambulia malengo ya kina mwa nchi ya Urusi. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hizi na utasikia kabisa undani kuhusu ripoti ambazo pia zinadai ya kwamba Rais Joe Biden yuko tayari kukamilisha maelezo ya mpango wa kuondoa vizuizi kadhaa kwa matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraini, na pia utasikia kile ambacho mshauri wa zamani wa Kremlini ya kwamba maadui lazima wahakikishe Urusi inaweza ikatumia silaha za nyuklia. Na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari nyingi za matukio ya mstari wa mbele kutoka huko vikosi vya Urusi hasa Kursk na maeneo mengi huko Ukraini ambako Urusi imekuwa ikiendesha mashambulizi ya kila siku. Basi kupitia nambari ya 0679 61 9650, yani 0679 619650, unaweza ukajiunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujiunga nasi, ili pia matukio mengi ambayo imekuwa ni vigumu kuyaweka hapo kwa sababu ya kanuni na misingi ya YouTube, basi unaweza ukajipatia mbashara kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp kwa kulipia kiasi hicho cha pesa, na karibu sana muda wote utakapowiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp. Mwanasiasa au mshauri wa zamani wa Kremlini wa kisiasa kutoka Urusi amenukuliwa ya kwamba kuwa na silaha za nyuklia bila kuwa na uwezo wa kuwashawishi maadui wako ya kwamba uko tayari kuzitumia ni kujiua. Alidai ya kuwa wameruhusu hali kuzorota hadi wakati maadui zao wanaamini hawatumii silaha za nyuklia chini ya hali yoyote. Kushindwa kuwa na sera bora ya kuzuia nyuklia ingeitumbukiza ulimwengu katika vita vingi ambavyo vingeweza kugeuza nyuklia na kuishia na vita vikuu vya tatu vya dunia. Karaganov anaamini ya kwamba hiyo inaweza kutokea ndani ya kipindi cha miaka kadhaa. Lengo kuu la fundisho linapaswa kuwa katika kuwashawishi maadui wote wa sasa na wa baadaye ya kwamba Urusi iko tayari kutumia silaha za nyuklia. Maneno yake yalikuja katikati ya uvamizi wa Ukrania unaoendelea katika mkoa wa Kursk mwa Urusi na majaribio ya Kiev ya kupokea ruhusa matumizi ya makombora ya magharibi ya masafa marefu ya kushambulia ndani mwa Urusi. Ni wakati wa juu tulisema ya kwamba mgomo wowote mkubwa dhidi ya ardhi yetu unawapa haki ya kujibu kwa mgomo wa nyuklia, Karaganov alisisitiza, na pia alitoa wito kwa Moscow kufafanua wazi hatua kuongezeka kwa nyuklia katika fundisho lingine kuwaacha maadui wa Urusi bila nafasi ya shaka juu ya ikiwa iko tayari kutumia silaha zake za nyuklia na lini. Rais Vladimir Putin yeye kwa mara kadhaa amekuwa akionyesha msimamo uliowekewa masharti zaidi kuhusu swala hilo. Kuzungumza na Karaganov kwenye chuo kikuu cha St Petersburg International Economic Forum mnamo mwezi wa sita, ambapo rais huyo alisema ya kwamba Urusi haikuwa na silaha za nyuklia na alionyesha matumaini ya kwamba haitakuja kwa mazungumzo ya nyuklia kati ya Moscow na Magharibi. Moscow haina sababu za hata kufikiria kuhusu kutumia silaha za nyuklia, alisema wakati huo akitoa wito kwa maafisa wa Urusi hata wasiguse suala la silaha za nyuklia isipokuwa lazima. Baadaye mwezi Juni, Putin alisema pia ya kwamba Urusi haikuhitaji mgomo wa kuzuia bado kwa sababu adui anahakikishiwa kuangamizwa katika mgomo wa kulipiza kisasi. Hata hivyo hakupinga fundisho hilo. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza ukajipatia matukio mengi hasa ya mashambulizi kutoka Urusi na Ukraini kupitia grupu letu la WhatsApp ambako pia kujiunga ni unatuma kiasi cha shilingi 1,000 kama kigezo pia cha kujiunga nasi kupitia nambari ya 0679 619650. Basi karibu sana kama pia utahitaji kupata matukio hayo kwa uzuri kabisa kupitia nambari ya WhatsApp. Naye rais wa Marekani Bwana Joe Biden kutoka nchini Marekani imeripotiwa ya kuwa anakamilisha maelezo ya mpango wa kuondoa vizuizi kadhaa kwa matumizi ya silaha za masafa marefu kwa Ukraini kushambulia malengo ya kina katika eneo la Urusi. Shirika la habari la Politico lilisema mnamo Septemba 11 Likitaja maofisa ambao pia halikuwaweka wazi majina yao. Kundi dogo la maafisa wa ikulu ya White House limekuwa na mazungumzo ya kupanua eneo hilo ndani ya Urusi ya kwamba Ukraine inaweza kupiga na silaha za Marekani zinazotolewa, afisa mmoja aliliambia shirika la habari la Politico. Maelezo ya mpango huo bado hayajakamilika, lakini maafisa wa Marekani na Ukraine wanajadili kupanua wigo unaokubalika kwa malengo ya Urusi, kuzuia uvamizi wa mipaka na vikosi vya Urusi na kuiruhusu Kiev kushambulia Urusi na silaha za Marekani ambazo zina sehemu za Amerika. Uingereza tayari imeamua kwa faragha kuruhusu Ukraine kutumia makombora yake kivuli cha dhoruba yanayosambazwa na Uingereza kwa mashambulizi ya masafa marefu ndani ya Urusi. Ripoti hiyo pia ilikuja wakati katibu wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy na alipozuru huko Kiev pamoja na katibu wa jimbo wa Marekani Bwana Antony Blinken. Wakati wa mkutano wa pamoja na wanadiplomasia wawili mnamo siku ya jana, Blinken alikwepa moja kwa moja akisema kuwa Washington ingebadilisha sera yake kuhusu migomo ya masafa marefu. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani vimekuwa vya kubadilika na kuwa na nia ya kubadilisha mkakati wake kuanzia siku ya kwanza, Blinken alisema hivyo. Joe Biden anatarajiwa kujadili swala la silaha za masafa marefu na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer wakati wa mkutano wao katika ikulu ya Marekani mnamo Septemba 13, ofisa mmoja alisema hivyo. Ukraini imesema kwa muda mrefu ya kwamba vikwazo dhidi ya matumizi ya silaha za masafa marefu vinazuia uwezo wake wa kutetea miji ya Ukraini kutokana na kuimarisha mashambulizi ya angani. Washington imedai mara kwa mara ya kwamba kuiruhusu Ukraini kuingia ndani kabisa katika eneo la Urusi na Marekani kwa silaha hizo zinaweza kuongeza mgogoro na Urusi. Antony Blinken na Lammy wote jana walisema ya kwamba Urusi tayari imeongeza vita sio tu kwa kuendelea kurusha mashambulizi ya halaiki dhidi ya Ukraini bali pia kwa kukubali usafirishaji wa makombora ya masafa ya ballistic kutoka huko nchini Iran, ambapo pia mazungumzo juu ya kulegeza msimamo wa Marekani kwa vikwazo vinaripotiwa kuanza baada ya waziri wa ulinzi Rustem Umerov mnamo Agasti 30 alipotembelea Washington na kuwasilisha maafisa wa ngazi za juu orodha ya malengo yenye thamani ya juu nchini Urusi ya kwamba Ukraine inataka kupiga au kutekeleza migomo kupitia kampuni ya jeshi Tactical Missile System, yani ATACMS. Mwisho pia wa ripoti hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo Septemba 12 ya mwaka 2024, na asante pia kuendelea kutufuatilia na karibu sana kwa ripoti zaidi.